Yanga ama unaweza ukawapa mkono wa kwaheri?
Ya, na bado niko Yanga, bado niko Yanga. Yeah, bado niko Yanga.
Kwa maana utadondoka sasa hivi.
Ya, Mungu akijaribu siku mbili nitamalizana nao. Ya. Na basha nihakikisha kila kitu kyote.
Kwa maana hiyo tayari mmeshaanza mazungumzo ya mkataba.
Mazungumzo nishazungumza zamani, ilikuwepo nataki tu contract ya kusaini basi. Mazungumzo nishazungumza zamani kabisa. Yeah.
Sawa, mchezo huu wa biashara umeshatuambia hautakuwepo. Mchezo wa tarehe 12, kwa namna ambavyo unajiona na ushauri ambao umeupata kutoka kwa watu ambao walikuwa wanakupa wanakutibia, lakini pia wewe mwenyewe unavyojiona ufiti wako uliokuwa nao, utakuwepo kwenye mchezo wa tarehe 12?
So kwa mchezo wa kwenye akili yangu siwekagi mchezo mmoja kwenye akili yangu, na naweka jumla kwa ligi na inajiandaa kumaliza ligi, sio kwa kuweka mchezo wa tarehe 12 kichwani. Hapana, mimi ni mchezaji, lakini nichukulia mechi yote serious. So ikitokea nacheza nitacheza, kama haijatokea sijacheza, mechi nyingine zipo za kucheza, ndio hivyo. So siwezi kuweka mchezo, sio kwamba ndio mwisho wa dunia, hapana. Ni mchezo kama mchezo yoyote.
Neno sasa kwa mashabiki ambao wamekuja leo hapa katika banda la Yanga siku hii ya Sabasaba na ambao pia wamefurahi pia kukuona, una neno gani kwao?
Oh, neno kubwa naweza kuambia sisi kama mpande wetu wa wachezaji tunawahitaji sana. Oh, kitu kyao kujua mpira ni mpira. Basi chukulia mpira kama ukomvi au mpira kama box, hapana. Mpira ni mpira, waelewe mpira unachezekana namna gani, umeona? So mimi dilivyo wanakuja uwanjani, sisi tunafurahi. Tukitoka na matokeo yoyote wakubali. Kwa hiyo ndio mpira unatakiwa hivyo. Hamna mtu anaweza kujifanya Tshishimbi amekuwa watu tano kwa kufanya si kama maajabu, hapana. Inatokea, umeona. Lakini najua hiyo mpande wa viongozi pia wataifanyia kazi. Najua itakuwepo vizuri. Yeah, ndio kile naweza kuambia.